Tuliona wazo la Mungu la mwaka huu, na leo tunaenda kusoma kwa habari ya vita juu ya wazo la Mungu. Yaani wazo limeshawekwa mbele yetu. Kila mmoja anaelewa huu ni mwaka wa nini. Ni mwaka wa kujengwa, ni mwaka wa kupambwa. Vita inayonyanyuka juu ya wazo la Mungu ndio nataka tukajifunze siku ya leo. Sema amina. Vita inayoinuka juu ya wazo la Mungu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya vita katika wazo la Mungu. Vita. Kuna watu waliobeba wazo la Mungu. Tunaona kina Paulo walibeba wazo la Mungu. Tunaona wakina Daniel walibeba wazo la Mungu. Na wote hawa waliobeba wazo la Mungu walikutana na vita. Na Mungu amesema kwamba anaenda kutujenga, anaenda kutupamba, lakini katikati ya kujengwa na kupambwa kuna wajibu tunaotakiwa kusimama nao ili tuweze kuruhusu hali ya ujenzi na hali ya kupambwa iweze kutokea ndani ya maisha yetu. Tutaenda kusoma kwenye mistari hii ifuatayo, alafu tutaanza kujua ni kwa namna gani vita ipo katika wazo la Mungu. Tutafungua katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen. Anaeleza kwa habari ya katika lile wazo. Ukisoma ule mstari wa juu unaona anaeleza ya kwamba kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika, lakini nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeulinda, imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen. Paulo hakupigana vita kinyume na wazo la Mungu. Alikuwa na wazo la Mungu. Lakini katika lile wazo la Mungu halikuenda tu kiurahisi kwa sababu ni wazo la Mungu. Kulikuwa kuna vita juu ya lile wazo la Mungu alilokuwa nalo Paulo. Na ndio maana unakuta kuna nyakati alichapwa mijeredi, kuna nyakati alifungwa, kuna nyakati alishushwa na kikapu akimbie, kuna nyakati alitaka kuhukumiwa kifo mpaka watu wakawa wanaingilia kati. Yote ile ni vita iliyokuwa ikipigana kinyume na lile wazo la Mungu ndani ya kina Paulo. Hata sisi vita iliyopo inaweza ikaanza kupigana na lile wazo la Mungu la kujengwa, la kupambwa, kwa sababu ni wazo la Mungu kwetu. Swala la ajenda ya kujengwa na ajenda ya kupambwa sio wazo la Pastor Myamba, sio wazo lako unayesikia, bali ni wazo la Mungu kwetu. Na maandiko yanaeleza ya kwamba kumbe mahali penye wazo la Mungu pana vita. Haleluya. Ukifungua katika kitabu cha Efeso sura ile ya 6 mstari kuanzia wa 10 utakutana pia na maelekezo yanayoeleza vita. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo Taweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Haleluya. Inatangazwa vita kwenye maisha ya mwamini. Inatangazwa vita kwenye wazo la Mungu juu ya maisha yako. Mungu amesema na wewe ya kwamba mwaka huu utaenda kujenga nyumba. Mungu amesema na wewe mwaka huu anaenda kukupa mume ama mke. Mungu amesema na wewe mwaka huu ya kwamba anaenda kukupa gari. Mungu amesema na mwaka huu kwamba unaenda kuanzisha biashara kubwa ama mradi mkubwa. Ni wazo la Mungu na amesema na umelisikia. Maandiko yanaeleza ipo vita juu ya lile wazo la Mungu, na haikwepeki hata usipoambiwa. Vita itakuwepo tu. Lakini maandiko yameeleza kwa habari ya vita, yameeleza pia kwa habari ya maarifa ya kuzivaa silaha ili tuzidi kuwa washindi. Na ndio maana anasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya vita iliyopo mbele yetu. Bwana ameshaachilia ushindi, lakini vita ipo. Lazima mtu mmoja aelewe. Haleluya, haleluya. Tunaona pia hii vita haikuishia hapo. Hata ukisoma Wathesalonike wa kwanza, kama unaweza ukasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, unaweza ukadhani ya kwamba haya mambo yalikuwa yanaenda tu hivi hivi, ukilibeba wazo la Mungu basi unateleza tu. Si kweli. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 28, mstari wa 18 sio 28. Anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili shetani akatuzuia. Nini maana yake? Katika mkakati wa kina Paulo kwenda kwa Wathesalonike haikuwa rahisi. Nini maana yake? Katika jambo lilolisikia Mungu amesema na wewe, sio kwamba linakuja hivi hivi, sio rahisi. Ni lazima ujue kanuni ili mambo yawe rahisi. Haleluya. Ugumu yategemea na wewe kuto kusimama kwenye kanuni na kuyajua maarifa ya Mungu ili uweze kutembea kwenye ushindi. Musa akasema, Mungu utupe hekima tukujue wewe zaidi, tukujue wewe zaidi. Tunajua njia tunayoelekea sio nyepesi, tunahitaji kukujua wewe zaidi. Haleluya. Wazo la Mungu huwa lazima lipitane na upingamizi hapo. Sio lugha nzuri sana kwa lile kundi jingine la watu wanaopenda kusikia ahadi za Bwana bila kuambiwa ukweli wa habari ya kuzielekea hizo ahadi za Bwana. Amen. Kwa maana kwa dhahiri yake hata usipopiga makofi, kwa sababu kanuni hamna mtu anayezipigiaga makofi, ila wanapigia makofi sana ahadi. Lakini ni afadhali usipige makofi uzisikie ahadi za Bwana ili usikie kanuni za Bwana ili uje ukutane na ahadi za Mungu kwenye maisha yako, kuliko tukapiga makofi tukahubiriwa ahadi tu, halafu makofi yasitukutanishe na zile ahadi za Mungu. Kuna mtu anaelewa vizuri hicho Kiswahili? Mungu akisema mara moja, amesema huu ni mwaka wa kujengwa, wa kupambwa, sina haja ya kuongea tena. Ninatakiwa kukupa maelekezo ya kikanuni ya kutembea ili uweze kukutana na hali ya kujengwa na hali ya kupambwa. Ndio kazi yangu. Kwa sababu Mungu si mwanadamu hata arudie mara tatu kusema eti ndio uamini. Yeye ni Mungu. Akisema amesema. Akiahidi ameahidi. Akisema anatenda ametenda. Ila sisi tukae kwenye maelekezo tukijua kwamba katika kauli ya Mungu ipo vita. Haleluya. Haleluya. Ndio maana sisi tunajiita ni washindi. Shalom washindi. Kwa sababu tumejaa ndani yetu kanuni. Haleluya.
Na ndio maana tutaishi kwa ahadi za Bwana. Tutaziona ahadi za Mungu kama tutatembea kwenye kanuni za Bwana. Na sisi hapa tunatumia muda mwingi kueleza kanuni. Hamna kipindi cha ibada chenye muda mrefu kama neno. Saa zima tupo kwenye neno. Kwa sababu gani? Ndio mahali tunapozalisha washindi. Amen. Ndipo tunapozalisha mtu mmoja ambaye anajitegemea katika roho. Tumesikia ushuhuda hapa, mtu mmoja akasema ya kwamba nilitaka nipambane mwenyewe, sitaka kupiga simu kwanza, nipambane, nikiona vita imezidi ndio nipige simu. Nini maana yake? Kuna nyakati ambazo unapambana mwenyewe, lakini mapambano yako yatakuwa ya ushindi kama utakuwa unatembea kwenye kanuni, unaelewa kanuni. Na hiyo inaelezwa kabisa ya kwamba katika wazo la Mungu vita ipo. Amen. Si unaona Mungu unaomba kwa Mungu, eh? Unaomba kwa Mungu, eh? Hata Mungu anapokujibu, majibu yake kukufikia pia kuna vita. Kukufikia yale majibu ambayo umeomba. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Yaani kile Mungu amekiachilia huwa hakiji hivi hivi, napo kinakutana na nini? Na vita. Vita inatoka wapi? Either kwa anayeleta majibu ama kwa anayepokea majibu. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Daniel. Tufungue kwanza hapo. Daniel ile sura ya 10. Kuna kitu nataka tusome hapo kwa dakika chache tu, alafu tuendelee. Daniel sura ile ya 10, tuanze ule mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: akaniambia, e Daniel, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Haleluya. Tunaona vita kwenye maombi ya Daniel. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Hii vita inapiga wazo la Mungu, lakini mapepo yameenda kupigana na malaika wanaoleta maombi. Kwa sababu gani? Kwa sababu upande wa Daniel, Daniel alikuwa amesimama kwenye nafasi yake. Kwa sababu mapepo ili yapigane na wewe kwenye wazo la Mungu, ni aidha yatapigana na wewe kukutoa kwenye nafasi. Mfano, mapepo yale ya ile anga la Uajemi yasingekuwa na haja ya kupigana na anayebeba majibu kumletea Daniel kama Daniel angekuwa ameshatoka kwenye njia. Lakini Daniel amesimama kwenye njia, ratiba yake iko pale pale. Muda wa maombi huyo ameenda kwenye maombi, muda wa kusoma neno huyo amefungua Biblia anasoma, muda wa kutafakari neno huyo ameenda kutafakari neno, muda wa ibada huyo ameenda kwenye ibada, wakati wa sadaka huyo ametoa sadaka, wakati wa huduma huyo ameenda kufanya huduma. Sasa mapepo yanasema tunafanyaje kulipinga wazo la Mungu kwa huyu mtu? Kwa sababu wazo la Mungu linapingwa kupitia mtu mwenyewe, na mtu mwenyewe amesimama kwenye ratiba za Mungu kwa namna hii. Tufanyeje? Wanaamua hapa sasa huyu mtu tutamshindwa, wacha tupambane na malaika. Danieli alisimama mpaka mapepo yakaona bora apingane na malaika aliyebeba zile ahadi. Sijasikia mtu anasema amina. Muda mwingine hata kama ni kanuni wewe unazisemea amina. Actually kanuni huwa hatutarajia amina nyingi. Haleluya. Kanuni tena zinatoa majukumu. Wapendwa wanazitakaga hizo.
Wenyewe wanataka kusema tu kwamba majibu ya Danieli yatakuwa ya kwako leo. Yale majibu yalitoka kwa Danieli yameshakutangulia nyumbani leo. Unapanda daladala, ukifika nyumbani unakuta haya hapa. Sikia, kanuni kitu muhimu. Kanuni ni kitu nini? Muhimu. Sitaki kupindisha neno. Bwana atatujenga na Bwana atatupamba, lakini ipo vita lazima tuishinde. Kila mmoja asimame kwenye kanuni. Hii isha kuwapa watu mihemko. Nimesema Bwana anawajenga, Bwana anawapamba, Bwana anawajenga, Bwana anawapamba. Amina, ibada imeisha. Apiga makofi. Kesho tena nakumbusha juu ya juzi nilisema Bwana anawajenga na Bwana no. Mungu akiongea ajenda yake mara moja imeisha. Kinachofuatia hapo ni kanuni. Ili uweze kukutana na ajenda ya Bwana lazima ukae kwenye kanuni. Mpendwa, nataka nikutie nguvu ili ujue kusoma kwako neno kuna kuweka kwenye kujengwa, maombi kuna kuweka kwenye kujengwa, kuhudhuria ibada unatengeneza mazingira ya wewe kujengwa. La sivyo utasikia tu huyu kajengwa, huyu kapambwa, huyu kajengwa, huyu kapambwa. Lakini ukikaa kwenye kanuni ujue kwamba ahadi hizi za Bwana ni zangu, katika kuzitimiza hizi ahadi lipo kusudi la Bwana lazima litimie. Ipo vita pia, ipo vita pia. Na ndio maana Paulo anasema vita nimevipiga kweli kweli, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nini maana yake? Katika kujengwa zitajaribiwa imani pia. Katika kujengwa imani yako itajaribiwa. Mwambie jirani, katika kujengwa imani yako pia itajaribiwa. Na ndio maana Paulo ameshinda. Kwa sababu gani? Alijaribiwa sehemu nyingi, lakini imani aliilinda. Haleluya. Paulo alijaribiwa sehemu nyingi, imani aliilinda. Mwendo ameumaliza, vita ameipiga. Miezi 12 hii kuna vita lazima uipige. Imani lazima uilinde. Miezi 12 hii ni ya kuilinda imani. Miezi 12 hii ni ya yaani kipindi Mungu anafanya la kwake na wewe la kwako nalo. Halo? Halo? Naomba nikuulize swali moja. Wangapi walishawahi jenga? Wangapi wana nyumba? Haya, acha basi. Sasa tunawasimanga bure. Niulize kwa staili hii. Ulishaonaga ujenzi fulani unaendelea, alafu ghafla ujenzi umeenda, alafu ghafla ujenzi unafanya nini? Unasimama. Ujenzi ukisimama, mafundi wanaendelea kukaa pale pale. Mafundi wanafanya nini? Wanaondoka mpaka siku utakapo waita tena. Unadhani ujanja wa fundi wa kujenga anaupata kutoka kwa nani? Kwa mwenye nyumba. Akitoa cash na akanunua material, fundi anaendelea. Kuna mtu anaelewa? Mwenye nyumba akitoa hela, fundi. Mwenye nyumba hela zikikata, ama akiamua tu kubadilisha hela zipeleke sehemu nyingine, na ujenzi unafanya nini? Unasimama. Sasa nakwambia wewe ndio mwenye nyumba na mjenzi ni Mungu mwenyewe. Ujenzi ili uendelee inategemeana na wewe. Wewe ndio unayemwita Mungu leo tuendelee na ujenzi ama ujenzi usimame. Halo? Kwa mtu anaelewa? Ujenzi unaendelea ama hauendelei? Ni jukumu la nani? La mwenye nyumba ama la fundi? La mwenye nyumba. Fundi muda wote anasubiria material tu. Ukiweka cement, na ndio maana mafundi wengi ambao wako speed, waambia boss, weka material ya kutosha ili aweze kujenga, afanye nini? Amalize. Na mimi nakwambiaje, wewe mwenye nyumba, weka material ya kutosha. Bwana yuko tayari kuijenga nyumba yako. Bwana yupo tayari kukupamba. Bwana yupo tayari kukuimarisha. Weka material. Usipoweka material, Anaacha na stop kujenga hiyo nyumba. Nataka unielewe vizuri sana. Kuna watu tunakimbizana kwenye ibada mpaka tuitane. Mpaka useme jamani leo ni Jumapili. Hiyo kitu mimi mwaka huu hutaniona. Hutaniona. Eti leo ni Jumatano jamani tukaribie sita. Si hutaniona, nyumba sio yangu, ya kwako. Ifikia kipindi lazima watu wawe matured. Nyumba ya kwako unayejenga ni wewe. Ukija kanisani unanufaika wewe. Kwa nini mchungaji baada ya kuanza kutafuta mafuta ya kuja kukuhudumia anaanza kukuhimiza wewe uje? Hivi ukija unadhani utabarikiwa kwa kuwa mchungaji amekupush unakuja unadhani utabarikiwa? Baraka zinatoka pale ambapo wewe mwenyewe umeamua kuja. Hello? Jamani nawagombeza sana. Ninafoka. Nipunguze sauti. Sawa. Na kunaweza mchungaji. Siwafokei. Ninawafundisha. Nyumba ni ya kwako. Mungu ametoa ahadi kwamba atafanya nini? Atakujengea hiyo nyumba, atakupambia hiyo nyumba. Leta material. Leta material. Material ni nini? Kaa kwenye ibada, soma neno, tembea kwenye ratiba za Mungu, mpende Mungu. Nyumba yako lazima itajengwa. Usije kanisani kisa watu hawatanielewa. Usije kwa kusukumwa na kiongozi wa seli. Njoo seli, eti ndio naenda mpaka kiongozi wa seli akupigie simu. Sikiliza, nyumba ni ya kwako, sio ya kiongozi wa seli. Tunataka tuwatafute watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Viongozi wa seli, msiwatafute watu. Mkienda mkiwa wawili, fanyeni ibada, ondokeni. Msiwatafute watu, msihangaike kuwatafuta watu. Jamani, tutakuwa na watu wengi alafu wote hawabarikiwi kwa sababu kila mmoja amekuja kisa amepigiwa simu, hamna baraka. Nataka tuzalishe kizazi cha wanaompenda Bwana. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 24, hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Mungu wa Yakobo. Nataka tuone kizazi cha watu wanaompenda Bwana, wanaomwabudu katika roho na kweli, sio kwa msukumo wala sio kwa ushawishi. Nilienda kanisa moja, nilimwonea huruma sana mchungaji ile kanisa, siwezi kumtaja maana ni mtu anajulikana. Anafika mwisho wa ibada pale anahangaika, Mungu wangu, sisi tufanyaje hivi wiki ijayo tuseme nani mwimbaji atakuja? Tuseme sisi nani mwimbaji? Akasema tuandike wa ukweli waimbaji wawili, hao wengine tuandike tu hivi hivi. Alafu atakapokuja atasema hawa watu wameahirisha. Kwa hiyo nikakaa nikamwangalia yule mchungaji nilikwenda, ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nikakaa nikamwambia, ndugu yangu, una kazi. Una nini? Una kazi. Ndio maana mimi hapa si entertain waimbaji wa nyimbo za Injili. No. Sitaki nikujenge kwenye msingi wa nyimbo za Injili. Nataka nikujenge kwenye msingi wa kumpenda Mungu. Sitaki uje kanisani kisa leo anaimba mtu fulani. Uje kanisani kumwabudu Mungu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Usije kwa kuwa kuna mwimbaji anaimba. Njoo ukitaka mwimbaji yupo, Majuni huyo hapo anaimba. Njoo ukitaka mwimbaji sijui nani hawa kina nani hawa anaimba. Utakutana nao. Sio nataka kuja kwa ajili ya waimbaji. Wapo. Msingi umeujenga wapi? Paulo anasema msingi mimi nimeujenga. Kila mmoja anaangalia anavyoijenga hiyo nyumba hapo juu. Hapa akasema mimi nimejenga msingi ambao ndio Yesu Kristo. Msingi wetu ni Yesu Kristo peke yake. Msingi wetu ni kumpenda Bwana peke yake. Utakuja kwa sababu unampenda Mungu. Upo leo kanisani kwa sababu unampenda Mungu. Tukiweka msingi wa kuja kanisani eti kisa kuna kitu fulani, hiyo sio, those are, hao sio true worshipers, hao sio waabuduo halisi. Mwabudu halisi atamwabudu Baba katika roho na kweli. Stop, nothing else. Hamna kingine nyuma. Tunataka tulijenge kanisa ambalo hata kama tuko watano tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Tumekuja kwa ajili ya upendo. Hiyo ndio gia ya 2023. Ndio gia hiyo. Ndio gia ya 2023. Hatu entertain kwamba tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya watu. Tunahitaji quality Sio quantity peke yake, quality. Ikija quantity iwe ina quality. Sijui kama mmenielewa vizuri. Tunahitaji kwanza ubora. Ukija wingi uwe katika ubora. Sio unakaa una watu wengi hadi wengine wamejaa kule, wengine wamejaa kule, wote watoto wachanga wa kiroho tu. Hawakui, wapo tu pale. Sio wameshikilia hiki, wameshikilia hiki, wanakuja mwingine amebeba sijui nini, mwingine ndoo ya maji, amebeba hivi, uchanga mwingi, na wanakuja pale basi, na wewe sasa mchungaji inabidi ushuke uanze kucheza nao drama za ki no, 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 hapa tunagombezana. Ukitaka kubaki baki, ukitaka kwenda kwa heri, ukitaka kukaa kaa, ukitaka kukaa kwa heri, mpaka tubaki tuliopiwa ambao hatuna makorokoro mengi. Kama unaamua kumwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Ishu za ibada ni za mtu binafsi na Mungu wake. Tusitake kutengeneza ibada ianze kuwa kama inahitaji vitu fulani backward. Swala la ibada ni la kwako na Mungu. Hivi ukimwabudu Mungu wewe, Myamba anahusika nini? Hivi ukimsifu Myamba anahusika nini? Mbona unakuja kanisani kama unakuja kuona Myamba sija kukuelewa vibaya? Hey, ukifa mimi nitakupeleka wapi? Na mbingu mimi. Kila mmoja lazima afikirie ni kwa namna gani anaenda kusimama. Unakaa mkao gani 2023? Kwa sababu gani? Katika wazo la Mungu ipo vita, lakini vita tumepewa ushindi kwa sababu ahadi zote na kanuni zote ziko mikononi mwetu. It's a matter of following, ni issue ya kuzifuata. Yesu akasema ninyi ni rafiki, kwa sababu yote aliyoniambia Baba nimewaarifu. Kanuni zote nimewapa, siwaiti tena nyinyi ni watumwa, ninyi ni marafiki zangu, nyinyi ni marafiki kwa sababu yote aliyoniambia Baba nimewaambia. Kazi ni nyinyi kuishi. Ifikie kipindi kama unataka kuja ibada ya katikati ya wiki, njoo. Kama hutaki, kaa nyumbani. Ili siku ukiamua kuja, uje kwa ajili ya kumpenda Mungu, sije kwa kuwa Pastor Myamba amesisitiza. Isha kusemaga hivi, kuna kitu nataka niongee Jumanne. Ukikosa kuja Jumanne kimekupita na sitarudia Jumapili. Huku ni kuku brainwash. Mimi sitaki hizo drama. Jumanne wewe njoo usikie neno la Bwana. Hutaki, kaa nyumbani. Ninauliza, naongea ukweli. Haleluya. Ili tukiona umekuja tujue umekuja kwa ajili ya kumpenda. Rems, sijavurugwa, ninahubiri. Kuna watu sikio usipobembeleza, usijui kavurugwa na nini jamani? Kavurugwa na nini jamani? Mbona leo mchungaji yuko hivi? Kavurugwa na nini? Au mke wake amemvuruga? Jamani, hajanivuruga huyu hapa, eti umenivuruga. Umenivuruga leo? Hatuvurugani. Gonga hapa basi. Gonga tena. Namna hii. Ili wajue kwamba hatuvurugani. Ukija ukikemea sana utaza, jamani huko leo unaonekana uko nyumbani leo hakujalalika leo. Kaamua kuja kuliwashia hapa. Ninaongea iliyo kweli. Haleluya. Ninaongea iliyo kwa sababu tusipoongea kweli tutakuwa na sauti ya Mungu inaongea clear, lakini hatuoni matunda kwa watu. Yaani Mungu anaongea with a loud voice, anaongea with a clarity, anaongea katika sauti ya juu, anaongea katika ukamilifu, lakini matunda hatuyaoni. Kwa sababu gani? Unakuta watu kuna kitu, yaani leo kaja Jumapili kwa ajili ya hiki, leo kaja Jumanne kwa ajili ya hiki, Ijumaa anakuja kwa ajili ya hiki, kisipotokea hiki haji. Halafu muda huo anataka kujengwa na kupambwa. Hizo zitabaki kwa story. Kwa sababu gani? Katika kila kitu lazima uende kwenye kanuni. Halo? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Mungu akisema amesema. Yeye si mwanadamu atasema uongo. Ukijichanganya umejichanganya wewe. Na ndio maana Danieli hakujichanganya. Danieli alikuwa amenyoka. Soma stories za Danieli. Amefanya nini? Amenyoka. Mapepo yakaangalia akaona da, Danieli kanyoka.
Ratiba zake ni za ajabu. Daniel ana ratiba za Mungu wake kuliko maelezo. Anawaambia, anasema sipo tayari kumwabudu, kuliangukia hilo sanamu. Kama kuniua mniue, sipo tayari. Unaona mtu alivyonyoka? Mapepo yakiangalia, jamani, wazo la Mungu juu ya Daniel tulifanyaje kwa Daniel? Twende kwa Daniel. Akasema Daniel amesimama, hatuwezi. Tufanyaje? Wakuu wa anga, kamata malaika huko juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daniel amesimama. Ilikuwa ni rahisi kama Daniel angekuwa mwepesi, Daniel angechezeshwa tu akatoka kwenye uwepo wa Bwana, halafu malaika wala wasingepata upinzani. Wangeshuka malaika pa, waliposhuka wangekuta Daniel hayupo kwenye uwepo wa kupokea majibu. Malaika wangeondoka na yale majibu. Lakini mapepo yamechungulia, amekuta Daniel amenyoka. Anasema nipo lazi kula chakula kibaya, kula mtama, lakini sipo tayari kula chakula cha uharibifu. Mimi na Mungu wangu basi, vingine sitaki. Kumwabudu Mungu, asiwezi kuliabudu jina jingine, siwezi kuiangukia miungu mingine. Kama kuniua mniue. Mapepo yanafanyaje kwa mfano hapo? Mapepo yanafanyaje? Yakasema tumbane nani? Sasa tukuulize, wewe unadhani maisha yako safari hii mapepo yatakubana wewe ama yatambana malaika? Halo? Danieli, mapepo yanaenda kumbana nani? Kwa sababu Danieli ilikuwa ni amekaa amenyoka. Unajua unaweza ukatenda dhambi, lakini dhambi toba, dhambi toba, Mungu natubu toba, ai Mungu ai, unakuta umeuko kwenye mstari pale pale. Mapepo yakija anasema huu, yani anakuta ametenda dhambi, twende twende, ameshaomba toba. Aya. Tunafanyaje? Twende tukamvuruge huyu ametenda dhambi, ongea, twende wewe beba hiyo mapepo, beba. Atashangaa mtu ndio unamalizia amen, asante Bwana Yesu kwa kunirehemu. Tunafanyaje? Mpelekea akamdanganya, akasema uongo, akasema uongo. Amefika umesema tu uongo. Akasema Mungu wangu, nasema Mungu, Bwana Yesu naomba unirehemu. Damu yako nitakase, weka mbali na uongo wangu na roho yangu. Amen. Mapepo anakuja anashangaa, hey, kashasema amina. Tuondoke. Nini baada yake? Jamani, tukapigana na malaika anayeleta majibu, kwa sababu huyu tumemshindwa muda wote amesimama imara. Kanisani vipi? Tumbane sende kanisani, ashangaa piga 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 kanisani amefika. Tumbane asiabudu basi, anashangaa ndio mtu yuko hapo tu. Rakashitiriko satara pariantaraka. Tunafanyaje? Tumbanie wapi? Ngoja tumbane malaika. Kimbana malaika, malaika naye anaenda anaita msaada juu kwa wale malaika wa mbele, aina ya kerubi. Wanakuja wanapiga hiyo vita, majibu unaletewa, wewe ndio unaitwa mshindi. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Usiwe mwepesi. Unataka kuja kwenye ibada namna hii, unafika jirani, we hivi najua huko kuna msiba. Hii kuna msiba Unaenda kwenye ibada wewe. Hivi nadhani ibada ni zaidi ya msiba, ila kweli. Na Biblia yako unaanza kuelekea msibani. Mapepo anasema cheers kata. Twende. Unaenda kupigiwa pale pale penye nini? Kwenye msiba. Hapo hapo naanza kwenye msiba pale naona kama kichwa kimelia ka. Kimelia nini? Ka. Hapo niligeuka hivi kikalia tena gom. Kwa sababu gani? Uliahirisha kwenda kwenye ibada ukaenda kwenye nini? Kwenye msiba. Yesu akasema wacha wafu wawazike. Nini maana yake? Wale waliokufa kwa roho wakawazike waliokufa kwa mwili, lakini walio hai kwa roho wataambia maiti ikae kwanza, tumwabudu Bwana kwanza. Haleluya. Tumwabudu Bwana kwanza. Babangu amefariki, Naambiwa inabidi uende mochwari ukauandae mwili wa baba yako. Naambia naomba gari la mochwari nisubirie kwanza. Napiga ibada anza siku na Bwana. Ibada anza siku na Bwana nilivyoipiga imeruka, ndio naenda kumwandaa mzee mochwari. Sitaki kuingia kwenye kundi la wafu wakawazike wafu wao. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haleluya. Ingawaje haikuwa dakika nyingi, zilikuwa dakika chache, lakini si umeelewa somo la siku hiyo? Si umeelewa? Kanuni. Kama kuna mtu anataka kujengwa, lazima aprovide material. Kama unataka kujengwa, lazima ulete material. Weka simenti, weka kila kitu ili ujengwe, ili upambwe, weka material. Kama utakuwa na ibada za mafungu na ujenzi utakuwa unaenda kwa mafungu. Halo? Halo? Wangapi walishasikiaga na neno? Haina haja ya kusema maneno, neno mnaweza ukawa hujui linapotokea, labda niimbe wimbo. Anasema hivi, alimng'ang'ania malaika. Kuna wimbo fulani unasema alimng'ang'ania malaika, kitu kama hicho, alimng'ang'ania malaika. Ni nini hivyo? Akamlilia. Kamng'ang'ania malaika. Sasa lazima ujue kung'ang'ana. Ukikaa kwenye hapo bwana, lazima ujue kufanya nini? Kung'ang'ana. Vita hii inayokuambia juu ya wazo la Mungu ina depend, inahitaji sana mwendelezo. Vita inahitaji mwendelezo. Maisha yako ya rohoni lazima yawe na mwendelezo ili uweze kuipiga vita. Sio unasikia neno leo kwa mihemko afu uonekane wiki tatu, afu nakuja kuonekana wiki ile, afu ndio unafika oh, kaka haleluya, wiki mbili umeskip hapa. Mwendelezo. Hii vita haihitaji kujionea huruma. Kujengwa kunahitaji kugharimu. Niambie, ni ujenzi gani usio na gharama? Tell me, ni ujenzi gani usio na gharama? Ujenzi gani usio na gharama? Ukiona nyumba nzuri, ujue kuna hela iliwekwa. Ukiona nyumba imepambwa vizuri, ina finishing nzuri, ujue kuna hela iliwekwa. Hello? Hello? Lazima hela iwekwe kwenye nyumba ili iwe nzuri. Finishing. Finishing inategemea. Unajua unaweza kupaka hata rangi, hata ukienda kuambia rangi, sasa kuna rangi zile dhaifu, bei yake ya kawaida. Alafu kuna rangi zile strong ambao ukiweka hiyo hata dhoruba ije hazikuanguki. Sasa kuna rangi zile unapaka ukipita na maji unaondoka naye, ndio quality yake, lakini na umepaka rangi. Kuna zile rangi ambazo ukiweka zinaitwa wash and wear kwa wale wanaojenga. Ukipita kama watoto wakichora, sawa sawa, unaenda unafanya nini? Unafuta. Sawa sawa. Na hawa watoto wetu hawa kila anapopita unaona hapa kuna mtu anapita. Kwa sababu gani? Wanafika unakuta muda mwingine amechukua chake mfano kachora. Yeye anataka anajua kichwani kwake kule shule mahali popote unaandika. Mahali popote unafanya nini? Yaani kichwani kwake hajui sehemu ya kuandika. Mahali popote anajua unaandika. Kama mtoto wangu Princess juzi kuamkia jana alivamia toolbox la mama yake la makeup, akachukua vile vya kujiandikia akaandika vizuri sana kwenye kioo cha mama yake. 1 2 3. Hajatumia chaki. Sio akatumia vitu gani vya rangi rangi, akaandika vizuri tu, amejaza ule ubao. Ye kwake ile ni chaki na ule ni nini? Ni ubao. Alipokuja tukasema hapa kuna mtu alipita. Unajua alipita hapa. Wakaanza kukimbizana na mama yake. Nani aliyepita? Nikajua hapa nani alipita. Hivyo hivyo anaweza kapita kwenye nini? Kwenye ukuta. Kama ulinunua rangi zile za bei rahisi, akipita huo ukuta ndo haufai. Lakini kuna rangi za bei ambazo unafuta tu namna hii, Na moja yake ni huu ukuta wetu. Huu nao ni umepigwa rangi ya bei. Ukichora hapo unafuta namna hii na kitambaa chenye sabuni. Rangi yake ni tofauti na zile rangi za kawaida. Kwa sababu gani? Finishing yake tumeweka hela ya kutosha. Ni mapambo, tumeweka hela ya kutosha. Hata wewe ukitaka kupambwa na Bwana mwaka huu, weka hazina ya kutosha. Weka muda na Mungu wa kutosha. Soma neno kwa kutosha. Usikubali kubaki na viwango vya mwaka jana, unakuja navyo vya mwaka huu na viwango vya mwaka jana, alafu nataka kuwa wa tofauti. No. Halo? Tofauti lazima iambatane na mabadiliko. Kama ulikuwa unasoma mistari miwili ya Biblia, anza kusoma mistari mitano. Haleluya. Mistari mitano. Kama Sons and Daughters wanasoma eti sura 5 kwenye hiyo kitabu. Na wakati inabidi kitabu lazima kimoja kiishe kwa siku moja. Wagalatia inaisha, Chronicles ile nyakati wa kwanza inaisha siku moja. Nyakati wa pili kesho. Samueli wa kwanza kesho kutwa, Samueli wa pili kesho yake inayofuatia. Lakini hasa na hiyo hiyo tu ya 5 hiyo, kuna watu wanaita janja janja. Anachukua tafakari ya mwaka juzi, anaipaste tu pale pum. Haombi, anategesha simu akaanza aliyeomba huyo, kaweka kidole chake, anarudi kulala. Sasa hutaona mabadiliko. Hutaona nini? Mabadiliko. Na mimi wa mtu anamneo nitamkamata tu. Ipo siku nitakunyaka tu. Nitaambia Roho Bwana mfanye ajichanganye aongee. Mfanye ajichanganye afanye nini? Aongee. Lakini kama tunataka kujengwa mwaka huu, wekeza. Mwambie jirani yako wekeza. Mwambie wekeza. Mwambie wekeza. Unataka kujengwa alafu wewe kanisani kila siku ni mgeni. Kila siku ni mgeni. Kila siku ni mgeni. Lakini unataka kujengwa, unataka kupambwa, mgeni kila siku. Yaani kila siku mko nyuma hivi. Yaani ni mgeni. Ni mgeni. Ndio kangu anasemaga, mgeni kila siku. Usiwe mgeni kila siku. Usiwe mgeni kila siku. Na mimi ninaomba viongozi wangu, wapeni watu majukumu. Wapeni watu majukumu wafanye kazi. Makatibu wakuu, wapeni watu majukumu wafanye kazi. Wapeni watu majukumu, mkurugenzi, wapeni watu majukumu wafanye kazi, watumeni. Watumeni, msiwakumbatie tu watu fulani hivi ndio hao mnawatumia tu hao. Unajikuta kazi 20 anafanya mtu mmoja. Mwaga, waambie nenda kafanye. Akifeli au amefeli yeye, na hukumu itabaki kwake ya kwamba anastahili kukatwa kwa sababu ni tawi lisilo zaa. Halo? Wapeni watu majukumu, watumeni watu. Kuna watu wako tayari kutumwa, lakini sio wetu wenye vimbelembele. Wengine wanaogopaga kwenda mbele mbele, wanaona sisi nikashushuliwa. Lakini watumeni watu. Watumeni. Na wakikosea waonyeni kwa upendo, msiwashushue. Na wewe ukitumwa uende kweli sasa. Jambo lolote ambalo utakuwa hujaridhika kwa viongozi wangu hawa, njoo moja kwa moja kwangu. Niambie hiki kitu hiki sijaridhika. Na mimi nakuhakikishia nitakuonya, nitakujenga. Nitageuka kwa viongozi wangu, nitawaonya, nitawajenga. Wala sitakupambanisha kwamba ilikuwa hivi. Nitakuonya, nitakujenga. Imradi tu usiniletee maneno maneno, mimi sio fan wa hizo story. Niletee la kwako, usiniletee la mtu wa pili. Niletee la kwako. Mimi nimekutana na hiki na hiki mahali hapa. Useme unajua hapa kanisani kuna watu, usiniletee story za kwa watu. Chakula kikija mezani unakula wewe, hupeleki mdomoni kwa mwenzio. Niletee kwamba mimi nimejaribu kutaka kwenda kufanya uinjilisti, nimejaribu kupita Hapa nimeomba ruhusa kwa mkurugenzi, mkurugenzi ameniambia hapana. Nimeenda kwa katibu mkuu, katibu mkuu amesema hapana. Nimeenda kwa kiongozi wa sera ameniambia hapana. Sasa na mimi nataka kutumika kwenda, nitakwambia njoo kwangu. Ukija mimi nitakutuma sasa. Sawa sawa. Kama wao walikukataza usifanye hapa, mimi nitakutuma uende mwongozo. Uende. Lakini hakikisha kila mmoja anatetea nafasi yake. Na kiukweli sidhani kama mtu taonyesha hali ya kutaka kutumika alafu hao watu wakakataa usitumike, sidhani. Hamna hiyo kitu. Hamna. Ila kuna watu tu wavivu hawataki kutumika. Kiasi kwamba hata viongozi wanashindwa kumtuma mtu ambaye haonyeshi ushirikiano. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujengwa, ukitaka kupambwa, gharama. Gharama. Mnanisikia ninachoongea? Lipa gharama. Yaani saizi nataka, yani hapa anayewekaga hapa ni mtu fulani, kesho weka zamu mtu mwingine. Alafu yule anayewekaga akaya hivi amsimamie na yeye akiweka aone kimewekwa sawa sawa, hapa weka hivi. Yaani kila mmoja hakikisha unafanya kazi ya ufalme ili ujengwe, ili upambwe, la sivyo kazi ya Mungu hii inahitaji watu wafanye. Haleluya. Majukumu. Usijifungie masaa 24. Ulisema ni mwaka wa kujengwa na mwaka wa kupambwa. Mimi hapa nimesimama Bwana, jenga sasa. Usiwe na maombi ya kitoto. Sawa. Au acha waliokoka leo. Wewe ukatimize majukumu. Alafu mwambie Mungu, nimeyatimiza majukumu haya. Ninaomba ahadi yako isinipite. Nimetimiza majukumu haya. Ninaomba neno lako lisinipite. Nimetimiza majukumu haya. Ninaomba Bwana anza na mimi. Nimetimiza. Yes. Haleluya. Na uwe huru. Nenda kwa katibu mkuu, mwambie katibu mkuu, ninaomba unipe kazi nifanye nini wiki hii? Sijui nitafanya nini wiki hii. Sasa makatibu wakuu watakuja kusema, watakuja kwa mkurugenzi, atasema kuna kazi hii. Mkurugenzi atakuja kwangu ananiambia kuna kitu hiki. Mimi nitatoa go ahead. Nikitoa mimi go ahead, basi na huko chini vitu vinaendelea. Sasa kwa lazima uhakikishe kwamba usikae kihasara halafu ukategemea kupandwa na kujengwa. Hujanisikia? Umenisikia? Rudia, nimesemaje? Rudia kwa nguvu zaidi. Rudia tena kwa sauti. Usikae kihasara. Sasa usiniambie eti mtu fulani amekaa tu namna hii anategemea yeye atumwe, halafu yeye mwenyewe alipojibanza mpaka atafutwe. No. Huwezi ukajibanza halafu mtu akaenda kukutafuta. Haleluya. Hawa wote tunaona wanatumika hawa walienda mbele kuonyesha interest ya kutumwa. Haleluya. Na hakuna atakaye kuzuia. Halo? Hakuna atakaye kuzuia. Ima pale kwenye kazi za huko ana kazi nyingi tu. Kuna hizi speaker hata kuchukua kitambaa na kuzifuta zina vumbi zile. Mfuata atakuelekeza namna ya kufuta, atakwambia unafutaje, atakuelekeza majukumu. Ila kama natamani kuwa wa Jumapili kwa Jumapili, halafu nategemea kujengwa na kupambwa, pia pana challenge. Halo? Halo? Na ukifika mtu akija usiseme hapa anakaa mtu fulani. Hata kama ni ukweli ulimweka mtu kufuta, usimkumbatie yule ambaye anafuta hapa, sema huyu ndio atakaye kuwa anafuta. Yani usimkumbatie mtu. Mwachie, mwambie na wewe unataka kufuta njoo futa. Na wewe unataka kufuta njoo futa. Hata spika moja wafute watu watano ili umpe fursa. Usimkumbatie yule ambaye anafutaga hapa anasema huyu tu. Hapana. Changamoto kubwa ambayo mimi naiona, watu wengi hata hawa viongozi wanawapaga kazi, lakini wengi sio wanaofanya kazi kwa uaminifu. Halo? Yaani unakuta kiongozi unamwambia bana wewe wape watu kazi.
Kiongozi wape watu kazi, lakini ye mwenyewe kiongozi akiangalia mtu anayetaka kumpa kazi, anaona hapa litenda kuharibikia. Hapa anakupa siku ya kwanza kazi, anakupa siku ya pili limeharibikia kwako, anaacha. Hawezi. Hata mimi mwenyewe siwezi nikavumilia. Ni bora nimtumie mtu mmoja ambapo la kwangu linafanikiwa kuliko kuwatumia watu afu ya Mungu akawa yanaharibikia mikononi mwa watu. Kwa lazima hizi story wewe una balance. Ninavyotoa maelekezo, wewe una balance story. Viongozi nimewaambia wapeni watu kazi. Lakini pia na viongozi wenyewe wanaangalia nani unampa kazi, na yeye pia hataki haribu kazi yake kama kiongozi. Unatumwa kanunue kitambaa cha njano na unacho cha blue. Unasema mbona cha njano? Ah, nilikuwa nimewaza vibaya njiani. Tayari una vitambaa vya blue. Hello? Hello? Mimi niwaambieni ukweli kabisa. Wapo watu wengi wanafanya kazi hapa, wote tunafanya kazi hapa. Sawa sawa. Lakini kuna kazi ikiangukia kwa mtu fulani, lazima itoke na matunda. Hilo ndio tunalolitafuta. Halo? Halo? Mwambie jirani yako mwaka huu usikae kiasara. Kama unataka kujengwa na kupambwa, usikae kiasara. Geukia na jirani mwingine mwambie usikae kiasara. Kama unataka kujengwa na kupambwa, usikae kiasara. Jirani, mjenzi anapokuja
Mjenzi anapokuja akute material.
akute material. Material ni nini?
Material ni nini?
Ukae kwenye ratiba ya Mungu
Ukae kwenye ratiba ya Mungu kwa uaminifu wa Mungu.
kwa uaminifu wa Mungu. Hayo ni material ya kujengwa na ya kupambwa.
Hayo ni material ya kujengwa na ya kupambwa.
Ukija kanisani kwa mafungu
Ukija kanisani kwa mafungu
ni sawa na yule mjenzi anayeweka tofali moja
ni sawa na yule mjenzi anayeweka tofali moja siku ya Januari,
siku ya Januari, anakuja kutokea na tofali jingine
anakuja kutokea na tofali nyingine
siku ya Agosti, alafu anatokea na tofali la tatu
siku ya August, halafu anatokea na tofali ya tatu siku ya Novemba.
siku ya Novemba. Hiyo ni nyumba gani ya matofali matatu?
Hiyo ni nyumba gani ya matofali matatu?
Alafu naanza kumuuliza mjenzi, hivi mjenzi yupo?
Hivi mjenzi yupo?
Mjenzi yupo?
Mjenzi yupo?
Shida material.
Shida material.
Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Mjenzi na ameshasema nyumba anaenda kuijenga na anaenda kuipamba. Leta material, kuwa na mwendelezo, omba, soma neno, tafakari neno, simama imara. Mjenzi lazima amalize nyumba na finishing juu. Kuna mmoja yuko tayari kujengwa na kupambwa?
Amen.
Nani yuko tayari kujengwa na kupambwa? Yuko tayari kujengwa na kupambwa?
Amen.
Somo la leo linasemaje? Vita juu ya wazo la Mungu. Haleluya. Vita juu ya wazo la Mungu. Sentensi hizi naomba zisitoke kwenye daftari lako. Shika daftari lako ziandike kabisa. Takusomea hapa afu utaziandika. Shika daftari lako, andika hii sentensi hii. Wazo lolote la Mungu lazima likutane na vipingamizi vya giza. Sentensi ya pili. Shetani hawezi kupigana na wazo la Mungu moja kwa moja, bali hupigana na wewe, bali hupigana na wewe ambaye wazo la Mungu linakuhusu. Na endapo utasimama ipasavyo, ndipo huenda kupigana na aliyebeba majibu ya wazo la Mungu. Mfano, andika mfano Daniel. Daniel sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14. Andika sentensi ya tatu. Mara nyingi Vita huwa nyepesi endapo shetani hatafanikiwa kukutoa kwenye nafasi. Andika pale, yanipasa kusimama kwenye nafasi yangu. Chini andika, nitasimamaje kwenye nafasi yangu? Andika question mark na nikiulizwa. Andika moja, yanipasa kudumu katika toba ili shetani asipate hati ya mashtaka kinyume nami, na ili uwepo wa Bwana uwepo ndani yangu wakati wote. Namba 2, yanipasa kusoma neno la Mungu wakati wote kwa viwango vipya kila siku. Namba 3, yanipasa kuomba bila kukoma, weka mabano mwendelezo, nikiwa nimebeba hoja zenye nguvu kwa habari ya kujengwa na kupambwa. Hoja zenye nguvu, mfano kumuomba Mungu mahali ambapo ungetamani aanze kukujenga na kukupamba. La nne, samehe. Yani pasa kusamehe na kuachilia. Alafu weka kamkato, kutangaza msamaha hata pasipo kuombwa msamaha. Unatangaza msamaha ili nisizuie mchakato wa kujengwa kwangu na kupambwa kwangu. Na la mwisho kwa leo, andika, nikae kwenye ratiba ya Mungu. Nikae kwenye ratiba ya Mungu. Ratiba ya ibada binafsi na ratiba ya ibada za kanisa. Alafu chini andika NB, changamoto muhimu zaidi kwenye hiyo sentensi ya 5. Ratiba ya Mungu ya mambo yote ya rohoni. Nini maana yake? Ratiba ya kuamka usiku kuomba, ratiba ya kwenda kuwasaidia watu, ratiba ya kuja kwenye ibada, kufanya ya ratiba ya mambo yote ya rohoni. Hiyo ndio NB ya sentensi ya 5. Haleluya. Ninaomba hizo notes ulizoziandika, mtu ambaye hajaja leo ukampe andike. Sawa? Sawa eh? Amen. Ni matumaini yangu kwamba hizo notes zitakusaidia. Mungu wangu akubariki sana. Naomba tuingie kwenye ratiba nyingine.